Ndugu zetu wengi sana ambao wanajiandaa na safari hii ya haji. Pembezoni yake hapa kuna ndugu yangu mwingine ambaye nitafanya naye mazungumzo, naye atupe mawili matatu kuhusiana na hii safari, alijiandaa vipi mpaka hii leo imekamilika. Awali yote, kwanza jitambulishe majina yako Sheikh, naona unafanya dhikri hapo, tukuombe radhi kwanza kwa ajili ya kuzungumza na watazamaji wa Africa TV hivi sasa.
Inshallah.
Naam, ujitambulishe kwanza, majina yako ni nani?
Kwa jina naitwa Sheikh Ramadhani Abdurrahman Shaha kutoka mkoa wa Singida, wilaya ya Mkalama.
Naam.
Naam.
Naam, Sheikh kutoka Singida, maandalizi yalikuwaje mpaka hii leo Allah amewafikisha huko kati ya mahujaji ambao wanasafiri hii leo na taasisi hii ya BAKWATA?
Kwanza maandalizi Shekhe yalikuwa ni magumu kama alivyokuwa anasema mwenzangu. Kwanza mimi miaka ya nyuma hivi nilimtawakal Allahu tabaraka wa taala, nikafunga miezi mitatu, nikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala aje anijalie nifunge miaka miwili, ili katika ile miaka miwili aje anipe fursa niende haji Maka.
Naam.
Na kweli
Yaani kwa maana hiyo ulifunga siku
miaka miwili, kwanza nilifunga miezi mitatu,
miezi 3 mfululizo, siku 90.
siku 90. Nikamwomba Mwenyezi Mungu kwa kweli aje anijalie hata siku moja basi nije niende Maka na Madina kwenda kuona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu nikamwomba vile vile katika zile siku 90 zile aje anipe nguvu nifunge miaka miwili, ili basi vile vile atilie nguvu basi niende nikaione nyumba tukufu.
Naam. Ikawaje?
Nikafunga miaka miwili tena inshallah, alhamdulillah. Na mpaka sasa hivi unaniona hapa na unaona jopo hili, tupo tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 2019
2019 na 20 ukafunga hiyo.
na 20 nikafunga namu.
Na kilichokusukuma chote hicho kufanya hivyo ni nini?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ukikaa karibu na mashariki unakuwa mbali na magharibi, ukikaa karibu na Allah unakuwa mbali na ukafiri. Kwa hiyo nilikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili yeye mwenyewe ndio apasue mwongozo anielekeze katika njia zake sahihi inshallah.
Kwa maana hiyo sasa, baada ya kufanya funga hizo, safari ya kwenda haji kwako ilikuwa nyepesi au pia kuna jitihada kubwa ambazo ulizifanya pia?
Jitihada zilikuwa ni kubwa zile nilizozifanya za kufunga, lakini Mwenyezi Mungu akaleta wepesi wake inshallah.
Hii safari ya haji maandalizi yake yalikuwa vipi? Yaani kwamba Mwenyezi Mungu alifanya wepesi baada ya kufanya hivyo, ama pia kuna magumu mengine uliyafanya?
Hapana, Mwenyezi Mungu alifanya wepesi kwa ile funga niliyoifunga, ndio nikaona wepesi umeingia. Na mpaka sasa hivi basi nikapata nafasi hii ya kwenda haji inshallah.
Naam. Na nafasi imekuja, ulipigiwa simu ama wewe mwenyewe ulijichanga fedha zako kwenda huko? Kwa sababu kuna njia nyingi watu wanaenda huko.
Naam.
Naam.
Nafasi hii imekuja kwa ajili ya kupigiwa simu, akaonekana mfadhili akanifadhili, mashallah biidhnillah, inshallah nikawa hivyo.
Allahu.
Naam.
Labda shauku yako ipoje katika kujikurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu? Unaenda kufanya ibada hii ya haji, unaenda katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu ya Al-Kaaba. Hali yako, shauku yako ipoje?
Shauku yangu na hali yangu ni nzuri kwa sababu jicho alijaona na wala fikra hazijafikiria. Namuomba Mwenyezi Mungu anifikishe nione na nimuombe nitakayemuomba inshallah nijibu. Naam.
Na labda vitu gani ambavyo unataraji kuviona mbali na Al-Kaaba, vile vitu ambavyo ulikuwa unatamani hasa, unasema nikifika sehemu fulani katika hivyo ambavyo tumesoma labda kwenye semina ama nimesoma madrasa, tunavisikia kwa mashehe, nikikiona moyo wangu pia utafarijika.
Naam. Kwa kweli nikiona pale aliposimama baba wetu wa imani Nabii Allah Ibrahimu, makamu Ibrahimu, nitafurahi sana, na vile vile nikiona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitafurahi zaidi.
Na ulituambia hii ndio safari yako ya kwanza.
Naam.
Kipi sasa unatuambia sisi ambao hatujapata bahati hii ya kwenda kutekeleza ibada hii ya haji?
Ninachowaambia kwamba la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu, endeleeni kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala, nanyi siku moja basi Mwenyezi Mungu aje waiteni.
Kwa majina yako tena kwa mara nyingine?
Kwa majina naitwa Ramadhani Sheikh Ramadhani Abdurrahman Shaha. Naam.
Kutoka mkoa wa Singida.
Toka mkoa wa Singida, wilaya ya Mkalama.
Naam.
Naam.
Nikushukuru sana Al-Akh, na umetupa kisa kizuri ambacho tumekielewa, na Allah azidi kukuwafikisha katika mambo yako unayofanya.
Allahumma amina, inshallah. Inshallah.
Naam, mtazamaji, bado tuko tunazungumza hapa na mahujaji wengine.